Najiuliza kwani unafanya fanyaje? Najiuliza umepiga piga.
Mkaribishe mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Mbinga, mzee wangu Brown Mwangasa, kwa neno fupi sana ili tuweze kumkaribisha mgeni rasmi. Karibu mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu.
Mbambi oye! Mimi nichukue nafasi hii kumpongeza na kumshukuru kiongozi wangu Matambi. Yeye Matambi ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Pamba, ananisaidia sana kwenye uongozi wangu, hata kuandaa haya mashindano ni msaada tosha katika uongozi wangu. Nikushukuru mgeni rasmi kukubali. Najua benki yako ndio inadhamini mpira mkubwa katika nchi hii. Unapokubali hata kusini tunafaidika sana. Mwisho nitoe tangazo, ligi ya wilaya Mbinga ya chama cha mpira inatarajia kuanzishwa kwanza mwezi huu wa 4. Kwa vilabu vyote jitayarisheni kwa ajili ya mashindano haya. Asante sana.
Asante sana mzee wangu Brown Mwangasa, mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Mbinga. Na nitumie nafasi hii kabla ya kutoa zawadi kumkaribisha kwa uchache sana mgeni wetu rasmi, meneja wa benki ya NBC branch ya Mbinga, kuja kuzungumza na wananchi hawa au wadau wa michezo ambao wameweza kukusanyika hapa siku ya leo. Karibu sana meneja.
Mbambi oye! Asante sana. Kwa jina naitwa Mtausi Rashid Mtause, ni meneja wa NBC tawi la Mbinga. Kama unavyojua sisi NBC ndio wadhamini wakuu wa ligi ya Tanzania NBC Premier League ambayo tumekuwa tukifurahia siku zote tukiwa na burudani mbalimbali. Niwapongeze washiriki wote wa mashindano haya ya Mbambi Super Cup. Nafahamu mchana kulikuwa na game ya utangulizi kati ya Mbinga Sports Academy na Mbambi Youth ambayo iliisha kwa 4-0, lakini pia kumekuwa na mchezo mzuri sana jioni ya leo kati ya Mbambi FC na Smart Boys. Mechi ilikuwa nzuri, tumeona ushindani na tumeburudika. Vile vile sisi kama NBC ni wadau wa mpira kwa sababu tunajua mchezo wa miguu una faida nyingi sana. Mbali na kutuingizia kipato, kwa maana ni sehemu ya fursa ya kujiajiri kwa wachezaji wetu. Tunaona wachezaji mbalimbali ambao wamejikwamua kiuchumi na familia zao kupitia mpira wa miguu, lakini vile vile mpira unaongeza afya ya akili, akili inakuwa timamu. Mpira unaelekeza kuhusiana na nidhamu, lakini vile vile mpira wa miguu unaongeza afya ya mwili, kwa maana unajiepusha na magonjwa ya moyo kupitia michezo ya mpira. Kwa hiyo mazoezi pia ni kitu cha msingi sana. Baada ya kuongea hivyo, nimepokea hii risala na niwaahidi nitaifanyia kazi, kwa sababu sisi pia NBC ni wadau wa mpira. Kwa hiyo nitakaa na ndugu yangu Matambi ambaye ni mwenyekiti wa mashindano haya, na tumekuwa tukiongea mara kwa mara kuhusiana kwamba tuna hapo Disemba ikiwezekanika kuwe na Christmas Super Cup, na nikamuunga mkono nikasema ni kweli, kwa sababu vitu hivi viwe endelevu, isiishie tu kwenye Mbambi Super Cup ambayo hii ya Pasaka, twende mpaka kwenye Christmas na michezo mingine mingine. Sisi NBC tupo tayari kusapoti. Baada ya kuongea hayo machache, niwapongeze wote, nimeona mmekuwa na mwitikio mzuri, tumekuja kushuhudia kabumbu lenye afya ambayo tumefurahia wote. Lakini pia niwakaribisheni katika Benki ya Taifa ya Biashara NBC tawi la Mbinga kwamba tuna huduma mbalimbali na tunakuja kuleta suluhisho kwa wakulima, kwa wafanya biashara, kwa wilaya ya Mbinga. NBC ni benki ya taifa ya biashara. Nimeona hapa kuna watoto wengi sana wamefika. Tuna akaunti za Chanua kwa ajili ya watoto wenu, tuna akaunti kwa ajili ya wajasiriamali, tuna akaunti kwa ajili ya hii timu zetu za mpira, tuna akaunti nzuri sana ambazo mnaweza mkafungua NBC, lakini pia tuna akaunti ambazo hazina makato, ni fursa kwa wewe kujiwekea akiba katika Benki ya Taifa ya Biashara. Tunawakaribisha wafanyabiashara, watumishi, wadau mbalimbali waje NBC, tuna mikopo na huduma mbalimbali. Kwa karibuni sana, lakini pia niwapongezeni wote kwa kuwa pamoja tunaunga mchezo wa mpira wa miguu kwa wilaya ya Mbinga.
Lakini pia nimshukuru sana mwenyekiti Andrew Matambi kwa kuwa na akili na kuwekeza nguvu zake sana kuhakikisha anaboresha swala la mpira kwa wilaya yetu ya Mbinga. Baada ya kuongea hayo, niwashukuruni sana, asanteni sana waandaaji wote.
Unatupa mkono basi twende moja kwa moja kwenye zawadi, na zawadi ambayo inaanza itatolewa na Mheshimiwa balozi wa mtaa huu, balozi wa mtaa huu kama yupo kwa niaba. Na zawadi hii inakwenda kwa Mbinga Sports Academy kwa kuweza kuibuka na ushindi wa goli 4-0, na wanakwenda kukabidhiwa shilingi 20,000. Mwakilishi wa Mbinga Sports Academy. Lakini zawadi ya pili itakwenda kwa mchezaji bora wa mchezo wa fainali, na mchezaji bora ni Faraja Nchimbi kutoka vijana Mbambi, yeye atakwenda kupata shilingi 20,000, na zawadi hii imetolewa na ndugu Amadi Mwalimu Yahaya. Na niombe zawadi itakabidhiwa na katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mbambi.
Jamani, mnapoitwa majina mfanye haraka, fanye haraka.
Sawa. Nafasi ya tatu, zawadi ya mshindi wa tatu inakwenda kwa African Heroes. Hawa ni washindi watatu, na zawadi hii nitamwomba Mheshimiwa diwani aweze kuikabidhi kwa washindi watatu African Heroes. Lakini zawadi ya mshindi wa pili nitamwomba mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu la Mbinga aweze kukabidhi zawadi hii kwa washindi wa pili ambao ni Sport Boys kutokea hapa Mbambi. Na tuweke sawa, zawadi ya mshindi wa tatu ilikuwa ni 100,000 na zawadi ya mshindi wa pili ni 200,000. Na niombe sasa, naomba nimuinue tena mgeni rasmi kwa ajili ya kuja kukabidhi zawadi pamoja na kikombe kwa bingwa wa mashindano ya Mbambi Pasaka Super Cup kwa msimu wa mwaka 2025. Na bingwa anakabidhiwa shilingi 300,000 pamoja na kikombe. Dada, naomba tuletee kikombe hicho. Tunamwomba captain wa Mbambi, captain wa Mbambi. Naomba kombe mpe meneja. Asante sana. Asante sana nani mgeni rasmi. Asante sana mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa. Lakini kutokana na muda umetupa mkono, niendelee kusema mashindano ni mashindano endelevu, tutakuwa tunayacheza kila mwaka, na baada ya mashindano haya kutamatika ni mwanzo wa mashindano mengine ya Mbambi Christmas Super Cup. Kwa tukutane tena mwezi wa 12 kwenye kiwanja hiki. Asanteni sana.